Pride.
Are you all my personal?
Habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Bernard Ndibalema na tumekuja eneo la Kibugumo Kigamboni Jijini Dar es Salaam, na kufika hapa ni kwa ajili ya kukutana na baba ambaye kwa kweli amekutana na mkasa mzito sana katika maisha yake na hata kubadili kabisa mfumo mzima wa maisha yake, kujimudu katika familia kama baba mwenye mke na watoto. Na tuko hapa tutaenda kuzungumza naye, yeye atatuambia nini ambacho basi kimemkuta, maana kwa sasa hivi haoni, lakini sio kwamba amezaliwa akiwa na tatizo la ulemavu wa macho. Yeye ataenda kutuambia nini ambacho kimemkuta mpaka kufikia hali aliyokuwepo nayo hivi sasa. Baba, habari?
Nzuri, habari za kazi.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Jina naitwa Salumu Masudi Mohamed.
Okay. Salum, sasa tumefika hapa nyumbani na tumepewa kidogo mkasa wako, tukaona ni vema tufike na tuzungumze, tujue nini hasa kiliwahi kukutokea na mpaka sasa hivi upo kwenye hali ya namna hii.
Ndio. Mimi katika maisha yangu sikuwa hivi, nilikuwa nafanya kazi zangu nikiwa mzima kabisa na macho yangu mawili. Mimi ni mvuvi, nimejiajiri mwenyewe kuvua samaki aina ya pweza. Kwa hiyo hali hii nimeishi nayo muda mrefu sana, miaka mingi, mpaka nimefikia hatua kuoa na kuwa na familia kwa kazi hiyo. Lakini siku moja ilinikuta bahati mbaya hiyo, nakwenda zangu kazini, nikiwa niko kazini nafanya shughuli zangu, boti ya uvuvi ya Marine Park, boti ya mazingira, uvuvi na mazingira, ndio ilinisababishia hii ajali. Nikabebwa mpaka hospitali.
Ilikuwaje? Yani ajali ilikuwa nini? Nini kilitokea?
Ajali mimi kwa sababu nilivyokuwa nafanya shughuli zangu za kutafuta samaki, nilikwenda chini ya bahari, chini ya maji, juu nikiashiria boya kwamba ni alama hapa pana mtu. Kwa hiyo nilivyokwenda chini, natoka chini na kuja juu, ile boti ndo kanipiga pela pela usoni.
Kwa hiyo ina maana ikapita kichwani.
Imepita naitoa uso kuja kupumua, ikapiga usoni pela pela. Kwa hiyo wakanisaidia wale, wakanipeleka hospitali. Nilipofika hospitali ya Shwani hapo Kijibweni, nikapata ambulance moja kwa moja Muhimbili. Nimefika Muhimbili, nimekaa, ilikuwa siku ya Jumatatu, nikalala Jumanne, nikalala Jumatano bila matibabu. Siku ya Alhamisi ndo akaja hawa watu wa Marine Park kwa ajili ya huduma ya afya hiyo.
Na kwa nini ulikaa pale kwa muda mrefu bila matibabu? Kwa sababu najua ukifika Muhimbili na kwa hali ambayo na maana ulikuwa nayo, na maana ulikuwa unatoka damu nyingi na ulikuwa umekatika. Kwa nini ulikaa muda huo?
Ni kweli, kwa sababu hao niliokuwa nimeenda nao wao walikuwa wanajitenga, yani walikuwa wanataka kukimbia, kukwepa. Sasa kwa sababu walikuwa wamefuatilia sana ndugu, taarifa zilivuja na ndugu walikomaa, kabidi wa lazima wasimamie wao. Sawa. Kwa hiyo nilipelekwa kwanza kwenda kuchecking ya kichwa, nilivyotoka nikakaa pale kusubiri tiba, huku wakipambana ndugu zangu. Unaona?
Baadaye nikaja nikapata nafasi ya kwenda operation. Walivyokuja wale nikaenda operation. Nilivyoenda operation, nilivyorudi dokta akaja akaniambia sasa, bana, jicho moja tumeenda kufanya operation, jicho moja limeharibika, halifai kabisa, na ile jingine kwa mbali ndo naona mwanga kwa mbali. Wakati huo ilikuwa bado halijapoteza nuru yani. Yaani hivi ukifika hivi, yani itanue kwa mbali ndo na kuona. Basi nikarudi nikakaa pale, nimekaa, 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 natumia dawa, nimemaliza dawa. Aliyekuwa anakuja Muhimbili kati ya hao watu wa Marine Park, alikuwa anakuja dada mmoja anaitwa Christina, ndio nilikuwa namuona mara kwa mara sana pale Muhimbili. Yeye ndo alikuwa amesimamia zoezi zima la tiba pale. Kaja siku hiyo, kaja akaniona, kasalimiana naye. Katika kusalimiana naye akaniambia, bwana, mimi nimekuja kwa ajili ya huduma ya afya hapa Muhimbili. Sawa, nikamuuliza jina unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa Christina. Sawa, nikakaa, nikazidi kuendelea kukaa. Nilivyokaa siku nyingine akaja na mmoja, alikuja naye baharia mmoja ambaye alikuwepo siku ya tukio, lakini wakati huo anakuja naye bado sioni, yani mwanga wa jicho la pili halioni vizuri, naona lakini si sana. Basi nikaa pale, madokta wakanipa ruhusa, nikaletewa ile bili malipo ya tiba hivi. Letewa pale, nilivyoletewa nikakaa nayo. Alivyokuja ndugu yangu mmoja nikampa. Alivyokuja Christina mchana akaniuliza, bwana, ushapewa bili ya tiba yako? Nikaambiwa nenda hapo mapokezi kaulize. Kweli alivyoenda akapewa bili, akaenda akalipa. Alivyolipa akaniambia, bwana, hapa ushapata ruhusa. Aniachia na nauli 10,000. Bwana, kama utaweza uondoke. Nikamwambia mimi kwa kuondoka mwenyewe kwenda nyumbani inakuwa ngumu, siwezi kwa hali zangu. Kwa hiyo ilibidi niwasubirie ndugu zangu walivyokuja, warudi nyumbani. Tulivyorudi walikuja hapa mara moja. Alikuja hapa nyumbani mara moja, alikuja na askari mmoja mpelelezi. Bwana, ilikuwaje? Wameniuliza maswali ambayo siyaelewi, kwa sababu mimi nimeshakuwa hali hii na maswali niliokuwa naulizwa tofauti. Sawa, mimi sioni. Ananiuliza, wewe ulikuwa na nani au ulimuona nani, ilikuwaje katika tukio? Mimi sielewi. Kwa hiyo toka walivyoondoka hadi leo wamenitupa, wamenitelekeza, sina huduma yoyote, na bado hapa nilipo bado natakiwa niende kliniki ya macho.
Na hii ajali ilitokea lini?
Hii ajali ilitokea 2021 mwezi wa 8, tarehe za mwishoni wa mwezi.
Na kwenye hiyo ina maana uliumia kuanzia kichwani ikakata jichoni na mpaka ya majicho yote, au ilipiga kabisa usoni?
Ilipiga hapa kwenye mdomo wa juu hadi kwenye hili jicho la kushoto. Ina maana jicho la kushoto lilipinduka ndani nje, nje ndani. Kwa sababu usoni nilivaa mawani. Ile miwani kile kioo ndio kikaja kikakata upande wa pili. Lakini hili halikuharibika kama lilivyoharibika hivi. Hili limeharibika baadaye, kupoteza mwanga. Kwa hiyo nilivyoruhusiwa Muhimbili nikaandikiwa tarehe ya kwenda kliniki ya macho, nikapewa muda mrefu toka tarehe 7 ya mwezi huo nilikaa mwaka mzima mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 12 2022. Kwa hiyo nilivyoenda pale kliniki ya macho kwenda kuchekiwa, daktari alinipa majibu magumu, magumu mno.
Aliniambia dokta kwamba huwezi kuona tena, jicho halina mwanga tena, kwa sababu hivi nilivyo nahisi mwanga lakini siuoni. Akaniambia yeye, jicho zima ukifumba mwanga nauona. Kwa hiyo kama huoni mwanga wewe ndio umefeli. Maisha haya niliyokuwa nayo haya, sikuwa hivi, bado na afya zangu. Alafu kinachoniumiza zaidi, na familia, nyumba ninayoishi ya kupanga, na watoto watatu jinsia moja, wa mwisho ndo anasoma sasa, yuko form 2. Naenda wapi? Na wao wamenikimbia, hawaniulizi, hawajaja, hawana msaada ya aina yoyote hapa nilipo.
Kwa hiyo hapa anayefanya chochote kinawezekana hata kwa chakula, kwa sababu kama baba ndio amepata tatizo na kazi yako ilikuwa uvuvi, ni nani?
Yaani na mtoto wangu wa kike mkubwa ndo anababaisha maisha, maana alikuwa amepata kibarua huko aliko kawa anafanya nako kaota nyasi, ameachishwa kazi, yupo tu anahangaika na maisha. Kwa hiyo yeye kama ndio kwa sasa ni nguzo ya familia. Sasa wananiachaje njiani nikiwa katika hali hii? Sioni, maana sioni tena, ndo basi na maisha yangu yashaharibika. Na ninapoishi si makazi ya kudumu, ni nyumba ya kupanga. Kama nyumba ya kupanga, kila mwezi anataka mwenyewe pesa zake.
Na kwa mwezi unalipa shilingi ngapi?
75, vyumba viwili na maji pamoja na umeme. Yaani nasikitika sana kwa sababu haiwezekani kama ni chombo cha serikali, kama ni chombo cha serikali kilitoka kwa oda ya serikali kwenye patrol yao, wanawezaje kuniacha njiani nikiwa mlemavu kama hivi sasa hivi? Na sikuwa hivi, huu ulemavu nimeupata ukubwani kama hivi, naenda wapi? Nahitaji makazi ya kudumu kwa sasa kulingana na familia niliyokuwa nayo. Naenda wapi? Mimi nashangaa shangaa sana.
Na sasa naamini kabisa kwamba kwa historia ambayo umeitoa, mamlaka husika ambao walihusika katika ajali hiyo ambayo imetokea, tunaamini kwa bahati mbaya, watakuwa wanasikia au wanasikiliza hii interview. Na ninachokiamini ni kwamba watafanya hatua, lakini pia hata serikali sasa itaanza kufuatilia hili jambo.
Ndio
Ila pia kuna Watanzania ambao wapo wenye mioyo safi sana, wanaweza kuwashika mikono Watanzania wenzao, basi hata kukusogezea chochote, kukuletea chochote au kukusababishia chochote, ili basi haya maisha yaweze kuendelea. Ningependa kama una namba ya simu uhitaji hapa, ili kama watu wana chochote na nini, basi watarusha chochote kupitia namba ya simu hiyo.
simu ninayo, namba ya simu 0693 0693 88 35 52.
Na jina linatokea nani?
Jina linatokea Salumu Mohamed. Yaani hili la Masudi la baba kati hapa hawalitoi sana, wanatoa tu Salum Mohamed, lakini ukifuatilia yote yanapatikana Salum Masudi Mohamed, Salumu Masudi Mohamed.
Pole sana Salum, lakini pia naamini mimi kabisa kupitia kipindi hichi basi kuna mambo yataenda kidogo kukaa vizuri au kurekebishika kabisa, hata kwa hiyo kampuni ambayo imeweza kusababisha tatizo hili au limeweza kutokea tatizo hili, basi naamini watakutafuta tena na kuweza kukaa chini na mkazungumza Jinsi gani basi wanaweza kukukwamua katika maisha haya magumu ambayo unayapitia kwa hivi sasa.
Nitashukuru sana kama watafanya hivyo, kwa sababu kwa sasa sina kazi na nimeshakuwa mlemavu. Nitashukuru sana Watanzania wenye mioyo mema wakinisaidia, kwa sababu hali yangu ndo kama hivi nilivyo, sina makazi ya kudumu. Kwa hiyo ninahitaji Watanzania waumini wa dini zote wenye imani zao wanisaidie.
Asante sana.
Asante, asante sana, asante sana dada, nashukuru sana dada yangu
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikia Bwana Salum. Yeye ameweza kuelezea ulemavu wake wa macho alivyoupata, na ameupata katika maumivu makali sana. Si kwamba amezaliwa na maumivu, sio kwamba amezaliwa na ulemavu, bali ameupata wakati akitafuta riziki ya yeye pamoja na familia yake.
sana.
Na nachoweza kuiomba basi mamlaka husika, hata hiyo ya mamlaka ya uvuvi na mazingira, basi mje tena mumtembelee basi Salum, muweze kuzungumza naye na mkae mezani pamoja, ni jinsi gani ya kumsaidia, hata ya kumwekea chochote kidogo cha hapa nyumbani kitakachoweza kuendeleza maisha yake, aweze kujikimu yeye pamoja na familia yake, kwa sababu ana watoto, ana mke, na yeye ndo alikuwa baba na ni nguzo ya familia.
Uvuvi na mazingira.
Namba ya Salumu inapita hapo. Ndugu mtazamaji, ukiwa na chochote 100, 200, 300, ukijumlisha basi unaweza ukapata kitu kimoja kikubwa sana kinaweza kikamsogeza Salum akaweza kidogo kujimudu katika maisha yake. Lakini kuna wale marafiki zangu ambao wako nje ya nchi wanaotumia mtandao wa WhatsApp, utaweza kutupigia simu kwa 0713 612 533 kwa kitu chochote ambacho utataka kukiuliza kwa ajili ya Bwana Salum. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Bernard Ndibalema. Naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.